Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Mashabiki baadhi, kwa sababu moja ya tukio ambalo kama unalikumbuka, Baleke alienda kuunyang'anya mpira kwa golikipa akaweka ndani ikawa kamba. Kwa mtazamo wako vipi, lile ilikuwa ni offside au ilikuwa ni vipi?
Okay.
Tutoe ukungu hapo.
Okay, kutokana na marudio ambayo alijionyesha Zaili Shairi, lile lilikuwa ni goli la wazi, kwa sababu alichokifanya Jean Othos Baleke ni kucheza na akili ya Makata. Makata alivyochukua mpira akadundisha mara kwanza, akawa anataka upige mpira kati anao hapa, ameshajiandaa kuupiga, Baleke akauwai. Kwa kwangu mimi lile ni goli, lakini sipendi sana kumlaumu refa mechi ya leo, kwa sababu wakati kile kitendo kinatokea refa hakuwa ameelekeza macho yake katika eneo la tukio.
Lakini kuna linesman pia.
Of course changamoto ya mawasiliano ambayo ipo siku zote kati ya line 1, line 2 pamoja na refa wakati, lakini kiuhalisia lile ni goli. Next time marefa wetu inabidi wajifunze, wawe makini kila tukio ambalo linakuwa linaendelea ndani ya uwanja, kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea ndani ya uwanja wawe makini. Ndio maana sasa hivi wanawekwa line 1, line 2 na refa wakati, kwa sababu ya kusaidiana na kwa sababu ya kuwasiliana katika kila tukio ambalo linaendelea. Ila kwangu mimi lile ni goli la wazi kabisa.
Tutoke hapo twende tukaangalie baada ya sasa lile tukio lingine kupita, Kibu Dennis kama sijakosea ndani ya 18 kachezewa faulo. Ile ilikuwa ni faulo au haikuwa ni faulo? Kwa sababu wapo wanaosema ilistahili kuwa tuta, wapo ambao wanakataa.
Okay, zaidi shairi kwa sisi ambao tumeangalia mpira, ili ni penati ya wazi. Haya ni baadhi ya makosa ambayo yanaendelea kwa waamuzi wetu. Nadhani hichi ni kipindi sahihi cha baada hata mechi kuisha. Kwangu mimi iliwe ombi marefa na line 1, line 2 waweze na kufanywa interview baada ya mechi kuisha, waeleze changamoto ambazo zinatokea, waeleze nini kilichosababisha hadi matukio ya aina fulani kuto kuyatolea maamuzi sahihi. Kiuhalisia kwangu mimi ile ilikuwa ni clear penalty, kwa sababu Kibu Denis ndo alimiliki mpira hadi anakuja kukatwa ndani ya boksi, Kibu Denis alikuwa bado anamiliki mpira. Ile ni penalty ya wazi ambayo Kibu Denis amenyimwa. Kwa hiyo hiyo iwe mwendelezo. Hawa marefa wetu watu wasiwa pressurize sana. Unajua hii inatokana na maneno ambayo yanaongeleka kila siku kwa marefa wetu kuonekana kuibeba Simba na Yanga. Hicho kinachangia baadhi ya matukio ambayo marefa wanakuwa hawapo nao makini kwa 100%, wanakuwa wanakataa. Lakini kwangu mimi ile ilikuwa ni penalty zaidi shairi.
Kukosekana kwa Inonga Baka siku ya leo katika safu ya ulinzi namba 4 pale na namba 5, inaonekana kama walipoteza mawasiliano.
Of course sio kama kuna mawasiliano makubwa sana ambayo yamepotea, kwa sababu magoli yote ya aina mbili sio magoli ya kitimu, ni magoli ya errors binafsi. Tunatazama goli la kwanza ambalo linafungwa Chimaloni akiwa na mpira, sio kama changamoto alikuwa anashambuliwa, alihitaji umiliki, alihitaji kuongeza mbwembwe katika boksi lake. Alichofanya Kevin Nashon ni kupress kwa nguvu, anauchukua mpira, anampa Mateo Anthony, anaenda kufunga. Angalia goli la pili. Goli la pili wakati Simba ndo anaenda kuwashambulia Mtibwa, Mtibwa anafanya build up. Wanatoka na mpira, zinapigwa pasi mbili tu ambako inamkuta mfungaji Mateo Anthony. Muda huo back four ya Simba ilikuwa ina Shabalala, ilikuwa na Kennedy Juma, ambapo watu wote walikuwa tayari washaenda mbele, linafungwa goli la pili. Kwa hiyo sio magoli ambayo yamefungwa kutokana na kutokuelewana kwa safu ya ulinzi ya Simba, sio magoli ambayo yamefungwa kwa kutokuwa na maelewano kati ya Kennedy na Chimaloni. La hasha, ni magoli ambayo yametokana, goli la kwanza ni errors ya mtu binafsi ambaye tunamuongelea beki Chimaloni, na ni kawaida yake Chimaloni tokea siku ya kwanza anasajiliwa ndani ya Simba, katika mechi ambayo amecheza na Power Dynamo, katika mechi ambayo amecheza na Singida, katika mechi ambayo amekuwa akicheza na Yanga, amekuwa na tabia hiyo ya kupenda kuchezea mpira katika eneo la hatari. Nadhani leo amepata darasa, nini beki inabidi ufanye, nini beki unabidi utimize katika majukumu yako. Beki ndo mtu peke yake ambaye inabidi afanye vitu vyake vyote kwa 100% na kwa umakini, hataki kuwa na mbwembwe. Ndio maana Waswahili wanasema msemo wao, beki hasifiwi.
Tutoke hapo twende tukamwangalie mwalimu Robertinho. Amesema kwamba ana wachezaji wengi sana na hivyo mashabiki watarajie mambo mazuri mengi ambayo yanakuja msimu huu. Pia anasema wakikaa vibaya wanaweza kumtandika mtu chuma 10.
Anachokiongea Robertinho yuko sahihi, kwa sababu anachokiongea ndio kitu anachokimaanisha. Tazama katika mechi ya leo, goli 4, goli safi sana.
Magoli ambayo yamefungwa na mastreka wote na kiungo mmoja. Tazama goli la nne amefunga Chama, tazama goli alilofunga Fabrice Luamba Ngoma ambaye ni kiungo, tazama goli alilofunga Jean Othos Baleke ambaye ndio namba 9 ya Simba, tazama goli ambayo amefunga Essomba Onana ambaye naye anadili katika safu ya ushambuliaji wa Simba. Tazama watu waliofunga, afu tazama watu ambao wapo nje. Nje kuna Miquissone ambaye aliwajengia kambani, nje kuna Moses Phiri ambaye hajaingia kambani, kuna Kibu Denis ambaye hajaingia kambani, kuna Ntibazonkiza ambaye hajaingia kambani. Hao watu wote wanne nao ni wana asili ya kufunga. Hao watu wote wanne ambao nimewataja, wao na wakiliona goli silaoni kufunga. Kwa hiyo Robertinho yuko sahihi kusema hivyo. Kingine ambacho kinamfanya awe sahihi kusema hivyo, angalia rotation yake pale katikati. Katikati ana watu watatu muhimu sana ndani ya Simba. Ana Fabrice Luamba Ngoma, ana Kanuti, ana Mzamiru Selemba. Hao watu watatu rotation yao ndo rotation bora nadhani ambayo inaweza kaja kwa msimu huu, kwa sababu hakuna mapengo yanaonekana. Ametoka leo alianza Kanuti na Luamba Ngoma, hakuna kilichoharibika. Akatoka Kanuti akaingia Mzamiru, timu imekuwa ile ile. Silaha ya mwisho ambayo anao Robertinho ni katika safu yake ya mabeki. Tazama mabeki ambao wameanza leo, ameanza Kennedy Juma, ameanza na Chimaloni, ameanza na Shabalala, ameanza na Shomari Kapombe. Nje katika mabeki wake ana Inonga ambaye ndio kiongozi wa mabeki wote ambao wapo ndani ya Simba wa mwisho. Nje ana Duchu, nje ana bwana mdogo Kiza ambaye ameingia kipindi cha pili. Kwa hiyo hicho kitu kinampa kiburi mwalimu Robertinho, ndio maana ana ubavu wa kuongea vitu hivyo vyote.
Tutoke hapo sasa twende tukaangalie upande wa pili. Sasa kipindi cha pili anatoka anaingia Luis Miquissone, anachukua nafasi ya mtu. Kinachokwenda kutokea baada ya muda mfupi tu ana assist Chama, anaweka goli. Unaiona ile combination ya msimu ambao uliopita inaweza ikarudi?
Yes, of course. Ile ndio combination bora sana. Nakumbuka Simba msimu 2020-21, miongoni mwa combination bora sana ilikuwa combination hiyo. Hapo amekosekana Pacho Lalibwalia, alikuwa anakaa Clatous Chama, alikuwa anakaa Lalibwalia, alikuwa anakaa Luis Jose Miquissone. What a finish from Chama. Tazama Nixon katika jicho la tatu, walitanua watu wengi. Alitanua Moses Phiri, alitanua Clatous Chota Chama. Lakini Miquissone jicho lake likamwona moja kwa moja mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama katika utulivu hali ya juu, analisivu mahali kwa mguu wa kulia, anatazama engo, anamwangalia golikipa Makata jinsi ilivyokaa, anafunga. Naamini kabisa hii chemistry ya Simba inayokuja kutengenezwa na Robertinho, siku ikija kukubali, basi naamini mabeki wa timu pinzani wataulizwa maswali mengi sana ambayo naamini kabisa wasipokuwa na maandalizi mazuri wanaweza kushindwa kuyajibu maswali ya washambuliaji wa Simba.
Magoli ambayo Simba wamekuwa wakifunga kuanzia msimu ambao umepita yamekuwa ni mengi sana, na wao ndio wameongoza kuwa wafungaji wa magoli mengi sana. Leo wameanza ligi kuu wakifungua na Mtibwa, chuma 4 zinaingia kambani. Vipi, tutarajie zaidi ya haya magoli katika gemu zingine ambazo zinakuja?
Yes, kama nilivyosema before, tazama Robertinho anavyokuwa na mashauzi au anatamba katika watu wake washambuliaji. Angalia msimu uliopita, ukiachana na wachezaji wapya ambao wamesajiliwa. Msimu uliopita namba za washambuliaji wa Simba zililizisha. Kama nilivyoongea, Ntibazonkiza goli 17, Moses Phiri goli 10, John Bocco goli 10, Jean Othos Baleke goli 8. Lakini ndani ya hao watu wameongezewa maspecialisti wengine ambao wanajua kufunga, wanajua kuassist. Tazama Miquissone ana kaliba zote, ana assist anafunga. Tazama Onana ana kaliba zote, ana assist anafunga. Huyo Onana msimu uliopita katika ligi ya Rwanda ali assist 10. Kwa hiyo ni watu ambao wana kaliba hizo, watu wenye kaliba hiyo wanaenda kuongezwa na watu wenye takwimu bora msimu uliopita. Kwa hiyo ndani ya Simba naamini kabisa kama chemistry ikija kukubali ya mwalimu kuhusu kikosi chake cha kwanza, kuhusu muunganiko wa wachezaji pale mbele, naamini kabisa tutakuja kuona magoli mengi sana, na wanaweza wakaivunja rekodi yao ya msimu uliopita wakaongeza magoli msimu huu.
Waambie neno moja mashabiki wa Simba.